Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Fact, mtu wako makini kabisa. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa, sehemu pekee ambako huwa tunapata stori tofauti, simulizi, visa, mikasa, na sana ni yale maisha ambayo watu wanakuwa wameyapitia katika maisha yao. Sana inakuwa ni vile vitu ambavyo sio vya kawaida, ambavyo kwa namna fulani hivi huwa vinaacha kumbukumbu kubwa sana katika akili zao. Kwa hiyo inafika wakati kabisa na wenyewe wanakuwa wanazungumza, wana share story ambazo wamezipitia, basi na watu wengine pia waweze kujua wao walipitia nini. Leo niko na mtu hapa ambaye huyu aliwahi kuishi na jini. Ushasikia stori kadhaa kuhusiana na watu ambao washakuwa na mahusiano na jini, huyu pia ni mmojawapo, lakini kila mmoja anakuwa na namna ya alivyokutana naye. Huyu stori yake ilikuwa hivi, huyu ilikuwa hivi. Kwa hiyo stori kama hizi ziko nyingi sana, kwa mpaka ukibahatika kukutana na watu wa hivyo, basi wanakupa stori na wanakueleza zaidi mambo ambayo waliyapitia. Eh bana, vipi?
Poa poa.
Kwema?
Kwema.
Sasa nafikiri tu tuanzie mwanzo, sawa? Kwa maana ya namna ambavyo nyinyi mlikutana na huyo mtu ilikuwaje, na kwanza ilikuwa ni wapi?
Ilikuwa Kilwa, maeneo ya njia nne.
Njia nne. Ehe, mlikutana vipi?
Yaani nilikuwa naelekea madrasa. Natoka naenda madrasa, nafika karibu na madrasa naiona kidogo kwa mbali. Nikakutana naye kwenye kona. Nilipokutana naye tukasalimiana, akanisalimia na mimi nikamsalimia. Asalamu alaykum, nikajibu wa alaykum salam.
Wewe ndio ulianza kumsalimia au yeye ndio alianza kukusalimia?
Yeye ndo alianza kwa sababu yeye alianza kwa sababu alikuwa anataka kuniuliza.
Okay.
Akaniuliza, kaka, maeneo haya msikiti upo wapi? Nikamwambia msikiti upo nyuma huku kidogo ulipotoka, ila umeupita kidogo, ila twende, mimi mwenyewe naelekea madrasa. Kwa hiyo tukifika nitakuonyesha sehemu ya kuswalia. Tulipofika pale nikamwonyesha kwa wanawake huku, kwa wanaume huku, yeye akaingia kwa wanawake, mimi nikaingia kwa wanaume. Nikaswali na yeye huko akaswali. Nilipotoka msikitini, ila mimi niliingia madrasa. Nilipotoka pale mimi nikarudi nyumbani, tukawa tujaonana kabisa kwa siku ile. Tulivyokuwa tujaonana, yani nimekaa siku kadhaa mbele, naenda tena msikitini nakutana naye,
Mazingira tofauti au ni yale yale?
Mazingira yale yale, yani kama yani ana pale, yani maeneo yale yale tuliokutana mara kwanza, yani pale pale. Yeye anatoka hivi na mimi natoka hivi, naelekea madrasa kama kawaida, nikakutana naye katikati. Tukasalimiana. Hapo tulivyosalimiana tukawa tena tunaongozana kwenda msikitini. Njiani pale katikati akaniuliza, kwani unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Musa. Akasema yeye mwenyewe jina yake anaitwa Zalbia.
Nani?
Zalbia. Tulivyotoka pale yeye akaingia msikitini na mimi nikaingia msikitini. Nilipotoka pale nikaingia madrasa. Nilipotoka pale mimi nikarudi nyumbani, tukakaa tena siku mbili kadhaa maeneo yale yale. Nikakutana naye tena. Nilipotoka pale mimi maeneo yale yale tunaongozana tena, akaniuliza, kwani kaka, chuoni kwenu ada inakizi bei gani? Nikamwambia pale inaangalika na pale ustazi kima anachosema yeye ustazi. Akasema nikamuulize kesho nitakutana naye nimpe jibu. Nikamwambia sawa. Tulipofika msikitini kama kawaida, yeye kaingia kwa wanawake, mimi nikaingia kwa wanaume, nikaswali, baadaye nikaingia madrasa. Nilipoingia madrasa, nilipotoka nikaenda nyumbani. Kesho naenda tena madrasa, nakutana naye mazingira yale yale. Nikamwambia kima nilichoambiwa juzu 10.
Juzu 10 za nini?
Juzu 10, yani pale chuo kuna watu ambao wengine umewakuta majuzu yao kama amechakaa fulani. Kwa hiyo pale unanunua juzuu moja moja, kwa sababu juzuu ile moja inauzwa 500. Unanunua zile juzuu 500 500, unazinunua 10. Unapeleka pale 10 kama 10, unaanza madrasa vizuri. Yani mradi na wale waliokuwepo pale na wewe uwe mnatumia vitu sawa.
Kwa ilikuwa ni kama kiingilio ada au?
Kama ada yani. Tulivyompeleka chuo. Akawa baadaye sasa tukawa muda mwingine Mimi nikiwa naenda tena masjidi kule, nataka nielekee madrasa. Muda mwingine tunakuwa tunakosana njia yani. Yani anakuwa kawai, siku nyingine nachelewa mimi, siku nyingine anawa yeye, tunakuwa tunakutana moja kwa moja madrasa. Tulivyokuwa tunakutana madrasa, tunaingia, tunasoma, tunatoka. Tunaingia mule madrasa. Sasa katikati hapa
Wakati umempeleka pale madrasa, mmeanza kusoma pamoja, alikuwa yeye anakuja kila siku au ni mara chache?
yani yeye alikuwa anakuja lakini sio kwa siku zote. Yani anakuja leo, siku kadhaa anakata, anakuja tena siku tatu mbele, anakuja siku ya tatu mbele anakuja tena, hivyo hivyo.
Muonekano wake ulikuwaje?
Yani ni mtu, yani kwa pale kijiji kile nilichokuwa naishi mimi na pale madrasa nilipokuwa nasoma mimi, kwa yeye na watu alowatangulia yeye pale ni watu, yani yeye ni ana mvuto sana. Yani yeye ni mwanamke mweupe mweupe fulani hivi, yani kama shombe shombe. Kwa sababu yeye pale alikuwa akija perfume kali, majuba yake yani safi. Tulikuwa tunaendelea kukutana. Kuna siku tukawa tunatoka madrasa tunaongozana. Tunaenda, akaniuliza unatumia mawasiliano gani yani kwa wewe, yani kama una simu? Mimi nikamwambia ya nayo, nipe namba zako. Akanipa. Nilipompa namba zangu tukaachana pale maeneo tunapo, yeye anaenda kwao, mimi naenda kwetu. Kesho yake tukakutana tena madrasa. Wakati tunarudi akaniambia baadaye nitakucheki. Ila aliponiambia nitakucheki, mimi mwenyewe kwa sababu moyoni kwa vijana, yani mimi mwenyewe nilikuwa na kitu nataka kumwambia ila nashindwa.
Unataka kumwambia nini wewe?
Yani mimi kama mimi nilikuwa yani nampenda sana, ila kumwambia nilikuwa namuonea aibu kwa sababu nilipokutana naye pale, si unajua umri wetu tena pale, yeye ana umri wake, yani yeye umri wake. Kwa hiyo pale kwenda kumwambia nilikuwa namuonea aibu. Tulivyoendelea usiku, nimekaa kitandani kama nataka nina mpango kama wa kumpigia au nisimpigie, nashangaa simu imeita. Akaniambia, Bwana Musa, ondoa hofu. Mimi mwenzio, mimi Zalbia, mimi mwenzio nimetokea kukupenda. Yani pale alinishtua sana.
Alikustua?
Yani nilishtuka sana. Yani nilikuwa sina la, yani la yangu ikawa yani kidogo inachanganyika na hofu fulani. Kajuaje? Kajuaje kama mimi nilikuwa nasumbuka kumwambia, ila yeye kafunguka mapema kuniambia mimi ananipenda. Pale usiku ule yani nilikuwa sijalala vizuri, yani nikamwambia kesho tutaongea vizuri tukikutana. Tunapotoka pale kesho yake tukakaa jioni mida ya madrasa, nikakutana naye nikamwambia ulichosema jana ni cha ukweli? Akaniambia kweli Musa. Nikamwambia kweli Zalbia, kweli Musa. Nikatoka pale nikaelekea nyumbani na mimi na yeye akaelekea kwao. Tukaendelea kuwasiliana kwenye simu ile usiku, tumewasiliana, mambo yakawa fresh hadi kwenye mambo ya tukafikia yani katika mahusiano ambayo yani yale yani ya kukutana kabisa yani kimwili.
Mkakubaliana?
Akakubali. Ila nikamwambia tutakutanaje?
Lakini nyie si mlikuwa mnasoma madrasa nyie, sasa mnasoma nani, ilikawaje tena kufikia huko nani?
Yani pale kwenye madrasa tulikuwa tunasoma vizuri.
Yaani inamaanisha nyie si mnasoma mambo ya dini na dini na kufanya yale mambo kidogo.
Ndiyo dini na inakataza yale mambo. Ila sasa vijana kama unavyojua miemko, mambo yakazidi, ndo hali ikatokea vile, kwa sababu mtu wenyewe alikuwa kama yani kama kaja kama nuru yani. Yani kaja papo kwa papo, nakutana naye na kwa alivyoniambia na alilokuwa nayo kipindi cha katikati kabla sijamwambia nampenda. Yani alivyoniambia, yani moyo wangu yani kwa haraka yani ukasema nimkubalie. Na tukapanga vizuri Jinsi ya kuonana nini, kulala, kila kitu, lakini ilikuwa tabu kwenye kukutana kwa sababu yeye kwao nilikuwa sipajui, kwa sababu tulikuwa tunakutana katikati, tunaachana katikati pale, mimi naenda nyumbani, yeye anaenda kwao. Namuona kama anaingia mtaa kwao, anaingia ndani, lakini kuna kipindi nilimfuatilia fuatilia nikaona bado hata anapoingia yenyewe nyumba sielewi. Mimi nikawa naenda nyumbani, yeye anaenda kwao. Pale pale tulivyokuwa tunaendelea endelea, siku nimekaa kitandani nawaza kabisa, nimekaa mtoto kwa nini huyu ananiambia kama hivi, afu mimi mwenyewe nimeshindwa kumwambia. Nikakaa nikalala pale, nilivyolala nikamtumia message. Siku hiyo hajajibu kabisa. Siku hiyo hajajibu kabisa, na mimi nikaona bwana nilale, nikalala pale. Kesho yake madrasa, wakati tunarudi tena jioni, tukawa tunatembea mdogo mdogo tunatembea, akaniambia Musa, nataka nikwambie kitu. Kitu gani? Nataka nikwambie kitu.
Hapo mmeshakubaliana na mpo kwenye mahusiano?
Hapo tushakubaliana. Nikamwambia kitu gani? Akasema nitakwambia. Mimi nikawa na haraka ya kujua kile kitu. Kitu gani? Akaniambia nitakwambia. Nikamwambia lini sasa, kati hapa ndo tutaweza tukaachana mbele? Nitakwambia tu. Nikaenda nyumbani naye akaenda kwao. Siku ya pili yake tulivyokutana tena, tukaenda madrasa, tukawa tunarudi, akaniambia. Tukafika sehemu inabidi tukae, akaniambia, Musa, nikikwambia utakuwa na moyo wa kunielewa mimi? Nikamwambia wewe ukiniambia mimi fresh tu.
Kwa akakuuliza hivyo.
Kwa mimi nikamwambia wewe nielezee. Haya, akawa ananielezea sasa. Bwana Musa, mimi nikwambie? Mimi nikamwambia mwambie, niambie, usikatishe, niambie. Bwana Musa, mimi jini. Mimi nikashtuka kidogo. Nikamwambia jini? Jini gani mzuri kama wewe? Acha masiala bwana. Akaniambia huwezi amini. Nikamwambia mimi sitoamini kwa sababu mtoto mzuri kama wewe huwezi ukawa jini. Nikamwambia sawa Zalbia. Akaniambia sawa Musa tu. Lakini nitakuzili, akaniambia lakini nitakuzilishia tu baada ya siku zinavyoendelea. Mimi nikarudi nyumbani naye akaenda kwao. Jioni nimemaliza pukusheni zangu, nipo nataka kulala. Nimekaa kitandani, akanitokea kwa pembeni, akanishtua.
Nani akakutokea kwa pembeni?
Yeye Zalbia akanitokea kwa pembeni.
Wakaingia ndani.
Akaingia hadi ndani kwa sababu mlango mimi nilikuwa nimefunga, inabidi kwanza nishtuke. Kaingiaje? Nikamuuliza umeingiaje? Akaniambia nimeingia kama unavyoniona hapa. Na kuona una mawazo kwa swala nilokuambia lile unaliwaza sana. Nikamwambia ya, lile sio jambo la kawaida. Akaniambia ndo hapa sasa inabidi uamini. Kwa wewe mlango umefunga na mimi ndani nimeingia. Kwa pale mimi nilishtuka sana. Nilikuwa ni kama nimeingiwa na uoga fulani hivi kidogo. Baada ya kukaa pale kuendelea kupiga story pale kitandani, akawa kama kanipa kama dawa fulani, kama nimekuwa kama nimelegea fulani, alafu nilikuwa yani hata hisia na yeye kwa pale nilikuwa sina kwa ule hofu niloingia. Lakini nilishangaa kwa vitu alionipa vile, yani amenipa kama madawa ya kulevya fulani hivi.
Alikunywesha au ulifanyaje hayo madawa?
Yani kama unapuliziwa kitu fulani, yani unakuwa kama unga fulani wa kijini jini, yani unakuwa huna nguvu kabisa. Nikawa naona nazidi kulala tu. Akanikumbatia mtoto. Nikamwambia Zalbia, wai kwenu. Akasema mimi nitaenda tu, ila muda bado utafikia nitaenda. Stori zilikuwa nyingi mpaka yani pale tunavyoendelea nikashangaa nimefanya naye mapenzi ila bila kujielewa yani. Yani kutoka pale akaondoka, akaniacha mimi kuna usingizi mzito, nimelala yani hadi masaa yamepitiliza saa 5.
Ukaamka.
Saa 5 ndo naamka.
Sasa pale wakati mpaka unafanya kile kitu, ina maana yeye ndo alikuwa anakucontrol kuweza kufanya vitu vyote hivyo?
Yaani pale baada ya kulegea legea fulani nguvu kuisha mwilini. Yaani nikawa kama yani tuna control yana yani kwenye lile tendo. Yaani na kwenye lile tendo nilikuwa na kasi zaidi, yani kama imekuwa yani kama nguvu fulani zimeongezeka yani pale katika kitanda nilivyokuwa naendelea. Yani ndo hapo ndo kitendo hiko ndo kilichonikosesha nguvu yani ya kulala. Yani nimelala sana siku hiyo hadi mishale ya saa 6. Naamka saa 6, hey, nakuta meseji kwenye simu. Musa, asante sana kwa kile kitendo ulichofanya jana usiku.